Yesu asifiwe.
Amina mama jiseme.
Mme wangu huyu mtarajiwa tumekutana naye chuoni.
Chuoni. Kwa hiyo abologojo abo.
Uko single?
We hapana, alishampata wa kwake, kaa kimya. Mambo ya kuwa single saa hizi. Bi harusi mtarajiwa kwanza anamfikisha nyumbani, akagonge hodi kidogo, kaa kidogo ili moyo wa bi harusi ulizike. Yes, umefika sasa, simama tena. Tunaenda pale mbele. Bi harusi, twende pale mbele. Kuna kizawadi umekiandaa kwa ajili yake. Yaani leo ni raha. Twende na besti. Na wewe umefikisha nyumbani ukakaa tena. Twende. Wow.
Uwe nguzo ya moto mbele yangu,
Adui akija,
adui wakija wasiniweze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama jiseme.
Mme wangu huyu mtarajiwa tumekutana naye chuoni.
Chuoni. Kwa hiyo baba na mama mnasikia? Mlikuwa mnatuma ada na boom, mtu alikuwa anajisomea zake chuoni. Mlivyokutana chuoni ikawaje? Akakwambia Bwana Yesu asifiwe, ukajibuje?
Amina.
Wakubwa tuishaelewa. Aliambiwa Bwana Yesu asifiwe akasema makofi na vigelegele kwao. Bila kupoteza muda sasa tunatamani tumfahamu bwana harusi kwa majina yake, umtambulishe lakini pia umtambulishe na besti yako rasmi. Karibu. Niombe bwana harusi sasa usimame, kae hapa mstari mmoja apate kukutambulisha kwa uzuri. Karibu.
Mimi kama unavyonijua ni mtoto mpole, sina maneno mengi, lakini naweza nikakueleza neno moja likakufaa katika maisha yako. Mwanangu, umetoka nyumbani unakwenda huko kufungua mji wako au kufungua maisha yako na mwenzako. Nakuomba sana, mara utokapo mahali hapa nyumbani kwangu, na imani unavuka milima, mabonde na mito na maziwa, vile vile ulivyokuwa unaishi nyumbani kwako, nyumbani kwangu tulikuwa ukiniheshimu kama baba, na unajua kabisa ni mimi baba yako. Nawe yatamka mbele yako, naomba uyazingatie. Ufikapo kule nyumbani, naomba uwe makini, usisikilize maneno ya nje, usisikilize maneno yote yale utakayoyapokea kutoka nje tofauti na ndani. Huyu ni mchumba wako, ulimchagua mwenyewe. Leo hii baada ya siku kidogo unaenda kuwa mke wake. Naomba umtunze, umlinde, umjulie hali, usijivune kwa chochote, msikilize maneno anayokuambia. Huyu ndio kichwa chako.
Amen. Aya wahusu.
Utakayoyaona kwamba yanakutatiza, kama mmeyaongea umeshindwa kupata suluhu, mlilie Mungu, piga magoti, ikiwezekana funga kwa muda wa siku 3, suluhu yako itapatikana, Mungu atakusaidia. Nakujua sana wewe unampenda Mungu, unamtumikia Mungu, na ni wazi kwamba wewe ni mcha Mungu na kuamini asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kusema haya ni kwamba siku moja nilifunga maombi ya muda wa siku 3.
Ulifunga baba?
Alipokuwa yuko chuoni.
Ndio.
Akasema hivi, huyu mwanangu kule chuoni akoje? Lakini majibu niliyoyapata yalikuwa ya faraja.
Wow.
Nilimwona kabisa mwanangu Yesu amembeba mgongoni.
Wow.
Hivyo toka hapo sikuwa na mashaka naye tena.
Wow.
Mwanangu, uwe makini. Ndoa ni msalaba. Ndoa ina alama 4: kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Hayo yote ni macho yanakutizama wewe, si macho Ambayo ndani yake huenda yanakupenda. Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuomba sana uwe mtoto mtiifu.
Amen.
Mbele za wazazi wako.
Amen.
Ambao sasa tayari unakwenda kuishi nao kwa upande wa pili.
Wow.
Mtii mume wako, mtii mama mkwe wako, baba mkwe wako.
Ndio. Amina baba kwa muda.
Maisha yaendelee. Asante. Nipende kukushukuru sana kwa hilo. Umeniheshimisha sana, umeniinua. Nisingejua kama kweli leo ningeweza kusimama mbele ya halaiki hii nikazungumza maneno kama haya.
Amina baba kwa muda. Amen.
Lakini ni furaha tu ambayo ni ya pekee. Asante sana kwa kuwa muda wetu si rafiki unakwenda.
Amen. Amen.
Naomba ni kwende
Na huyu tena. Karibu.
Au nikati.
Ngoja nipunguze umbea.
Unanionea hiyo. Asante sana mwanangu mpendwa. Najua sana ulizunguka sana nchi nzima, hata nchi za nje, lakini uliona mwanangu anakufaa katika maisha yangu yako.
Ananihusu.
Nipende tu kusema kwamba maana ninasikia, lakini lipo huenda likawa. Nasikia kwamba kabila lenu la Wakurya lina imani kwamba mke usipompiga haamini kama anakupenda. Hiyo ni imani potovu mwanangu. Mungu hapendi hayo, Mungu anapenda muwe watulivu mbele zake. Asante.
Amen.
Na umaliwakilishe kwa muda huu, kwa kuwa muda unatutupa na usio rafiki.
Amen. Amen.
Niishie hapo kwa leo, asante.
Amen. Makofi na vigelegele. Asante sana. Mama, Mungu akubariki. DJ asante, shika. Mungu awabariki sana familia kwa maneno ya baraka. Ninayo imani kubwa kwamba Bi Neema pamoja na mume wake mtarajiwa watakwenda kuyaishi hayo, na sina wasiwasi na familia upande wa bwana harusi, na wajua vizuri, wako vizuri kwanza kwa habari ya hekima, upendo, wamejaliwa wale. Familia wapigeni makofi wale na wafahamu vizuri. Wow, bila kupoteza muda sasa naomba msimame taratibu. Simameni taratibu Mr. and Mrs. watarajiwa namna hiyo.
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.